Mtu yoyote akienda kinyume na chama cha Freemason, chama cha Freemason huwa kina angamiza, I mean huwa kina ua. So leo tutazungumzia ni jinsi gani ambavyo kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli kimesababishwa moja kwa moja na Freemason. Ikumbuke kwamba baada ya kuingia madarakani Rais Magufuli alitangaza kwamba mwanafunzi yoyote ambaye atapata mimba akiwa shuleni haruhusiwi kuendelea na shule, lakini pia aliyesababisha mimba akiwa shuleni, I mean mvulana aliyemsababishia mwanamke au mwanafunzi mimba atapelekwa jela miaka 30. Hiyo ni kinyume cha Freemason. Freemason hawakutaka na walipinga kupitia kivuli cha haki za binadamu, lakini kwao hilo swala haliendani kabisa na matakwa yao. So hili swala lilisababisha pia akosane na jumuiya nyingi sana za kimataifa ambazo hikumbuke kwamba hizi pia zipo chini ya Freemason. Kitu kingine, kupitia Makonda aliweza kutoa oda kwamba wafanyiwe msako watu ambao wana mapenzi ya jinsia moja ama mashoga. So hicho kitu kiliwakera sana jumuiya za kimataifa, na ikumbuke kwamba uwepo wa ndoa za jinsia moja au mashoga kunawapatia pesa nyingi sana wadau wa chama hiki cha Freemason, na ni moja kati ya vitu ambavyo wao wanavyahusudu. So kitu hiki alivyokipinga moja kwa moja, alienda kinyume kabisa na chama hiki cha Freemason. So wakawa muda mwingi sana wanamchukia na wanamlia timing jinsi gani wanaweza wakamuondoa duniani. Kitu hiki kiliwakera sana. So jumuiya nyingi za kimataifa, lakini pia mawakili wengi sana wa kimataifa walilipigia kelele hilo swala na kudai kwamba sio haki za kibinadamu kuweza kuwatreat vibaya watu wanaokuwa na mapenzi ya jinsia moja, I mean si wanaosagana, lakini pia mashoga. Na kitu kingine alichokifanya Magufuli ni kuwageuka wenzake. Kumbuke kwamba sio kwamba yeye hakuwa Freemason, alishakuwa Freemason lakini baada ya kuwa Freemason aliwageuka baadhi ya wanachama wenzake, ambapo aliwakandamiza sana, aliwafilisi na kuwaita mafisadi, kitu ambacho kwenye chama chao ni kama na wao waliona kama sio poa. Kwa nini anakuwa mwanachama alafu anawageuka wanachama wenzake? Ilikuwa ni gumzo kule. Lakini pia ikumbuke kwamba alikuwa akiyakataa matendo ya kifrimasoni ya baadhi ya mastaa, na ikumbuke kwamba kama mastaa walikuwa au seme sheria za kifrimasoni zinaruhusu kuonyesha seme video zisizo na maadili hasa kwa hao wasanii. Sasa yeye alikuwa akikaza sana BASATA, ambapo ikumbuke kwamba BASATA imewafungia na imefungia ngoma nyingi sana za wasanii ambao walikuwa wanatoa nyimbo kinyume cha maadili, kitu ambacho kiliwaboa sana watu wa Freemason, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo wao huwa wanataka au wanayahusudu. So huwa wanapenda video chafuchafu ambazo zinakuwa zipo katika mitandao kwa hao wasanii mastaa. So kitendo cha yeye kuwabuguzi watu ambao wapo kule, chama cha Freemason kiliwakera na wakawa wanamuundia timing kwamba siku waweze kumuondoa. So hata harakati za Magufuli kuumwa zimekuwa ni harakati za haraka sana, yani ameugua haraka sana. Hata kifo chake kilivyotokea kimestua watu wengi sana. Unaweza ukachukulia kifo kuugua kwa Magufuli uharaka wake na jinsi ambavyo kilitokea kifo cha marehemu Stephen Charles Kanumba. So ni vifo vya haraka na vinashtua wengi. Kifo cha Magufuli kimeshtua watu wengi sana na watu wengi walitake attention sana, hawakuamini kilichotokea. So ilikuwa ni kama mshumaa unaozima ghafla. So hizo ndizo process zote za Freemason kuweza kumtoa roho. Ni madhambi gani ambayo aliwafanyia? Ndiyo hayo niliyoyataja, na kwao kumtoa kafara Rais Magufuli kuna waletea faida ili mambo yao yasikwame kwenye nchi zetu za Afrika. Asante kwa kuweza kusikiliza.